Shindano la Samia Challenge Bingwa Maendeleo limeendelea kuwa jukwaa pekee linalowapa Tanzania fursa ya kueleza miradi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo miradi hiyo inavyonufaisha. Baada ya mkoa wa Arusha na Mwanza, sasa ni zamu ya mkoa wa Tanga katika jiji la Tanga. Katika sehemu hii ya kwanza utawaona washiriki waliokuwa tayari kujivunia maendeleo yao yaliyofanywa na serikali yao ya awamu ya sita pamoja na watu maarufu waliofunga safari hadi mkoa wa Tanga kuja kutazama namna shindano hilo linavyofanyika. Viongozi wa Tanga akiwemo mbunge wa jimbo la Tanga Mheshimiwa Ummy Mwalimu na mkurugenzi wa jiji la Tanga Injinia Juma Hamsini walikuwa sehemu ya ufunguzi wa shindano la Samia Challenge mkoa wa Tanga.
Ni Samia Challenge bingwa wa maendeleo kwa mara nyingine tena, na leo tuko hapa katika jiji hili la Tanga kwa lengo moja tu la washiriki mbalimbali kuweza kushindana kuelezea miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Utaratibu ni ule ule, takwimu, data, fact ndizo ambazo zitatumika kwa ajili ya kuweza kumpata mshindi. Mimi ni Wilson Makala, ukipenda unaweza ukaniita HD. Karibu. Sawa, niko na mkurugenzi ya Challenge Korumba Lebaba Sofa. Korumba, tuambie mpaka sasa maandalizi yakoje kuelekea katika mashindano haya ya Samia Challenge katika jiji la Tanga?
Nishukuru sana kwa wale wanaotutazama. Kama ambavyo wanaona maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa, lakini pia sehemu ambayo tunafanyia shughuli hii ni sehemu mpya kabisa ambayo kwa mara ya kwanza unaweza kukuta shughuli kubwa inayofanyika ni hii, lakini mwitikio hadi sasa so far so good kwamba watu wamefika, na ni ngumu mtu kumtoa zaidi ya kilomita 6-7 afate kile kitu ulichokiandaa, lakini kupitia hawa tunawaona ambao wamefika kuanzia hivi sasa tunaona kabisa jambo hili litaenda vizuri.
Tulitoka Arusha tukaelekea Mwanza na sasa tupo katika jiji hili la Tanga. Utofauti katika mikoa ambayo tayari tumepita ni upi ukilinganisha na Tanga kwa mpaka wakati huu hapa?
Utofauti ni mmoja tu kwamba Tanga hatujatoa taarifa kwa maana ya matangazo kwa kipindi kirefu. Kwa mfano Mwanza tulitangaza zaidi ya wiki 2, Arusha tulitangaza zaidi ya mwezi, lakini kwa Tanga tumetumia wiki moja na mwitikio wake kama unavyoona, tunaamini hawa wa Tanga watavunja records, na sio tu kwa sababu tumefanya maandalizi vizuri, lakini kwa sababu Tanga ya sasa ni tofauti na Tanga ile nyingine, watu wanavyo vya kuja kuzungumza hapa. Kwa hiyo hivyo vitawafanya wafike, na tumeshaona wameshaanza kufika. Tofauti na sehemu zingine, huenda walikuja kwa sababu wanayo ya kuongea, lakini hayakuwa mengi kama Tanga. Kwa hiyo Tanga washiriki kila mmoja anaamini mradi fulani kiutaja mwingine hato utaja. Kwa hiyo hiyo itawaleta watu wengi sana.
Sawa, labda pengine kama mkurugenzi ungeweza kuwakumbusha watazamaji na washiriki kuhusiana na zawadi ambazo zinatolewa katika Samia Challenge bingwa maendeleo katika mkoa wa Tanga.
Zawadi ni zile zile ambazo tumezitoa pia katika mikoa mingine, na sisi tunasema hii ni motisha, hata sio zawadi kwa maana ya kile ambacho wanastahili kukipata, kwa sababu kubwa moja tu, kumpa mtu shilingi 500,000, kumpa mtu shilingi 300,000, kumpa mtu shilingi 200,000 hakumfanyi mtu aache shughuli zake aje. Tunachotaka hapa ni kutengeneza morali au hari ya watu kuona kwamba kuzungumza vitu ambavyo vinafanywa na serikali ni wajibu wao na ni sehemu ya uzalendo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo vitapelekea wao washiriki, na kushiriki kwao kutaonyesha kwamba kipo ambacho wana uwezo kukifanya kwa serikali yao. Kama unashindwa kulipa kodi, basi unaweza hata ukazungumza, unampa nguvu hata yule anayesimamia kodi za watu wengine au kodi zako pia kuzisimamia kwa haki na kwa uhakika, akiamini kwamba kumbe Watanzania wanaona, kumbe Watanzania wanatambua. Na niwaambie tu kwamba Mheshimiwa Rais anafuatilia shindano hili na analitazama pamoja na viongozi wengine pia, nao ni sehemu ya kufanya maamuzi kupitia shindano hili, kwa sababu kama Tanga watataja miradi mingi ya maji, watu wa afya watajiuliza, ina maana taarifa kuhusu afya hawana. Kama Tanga watataja miradi mingi ya afya alafu ikawa michache ya bandari, watajiuliza watu wa bandari, ina maana ya bandari haifahamiki. Kwa hiyo wataongeza nguvu ya kufanya kwa ukubwa ili wananchi waone, wakati mwingine waweze kuzungumza.
Sawa, najua tuna mengi sana, lakini kwa uchache tu nafikiri watazamaji wamekusikia na nikutakia kila laheri katika majukumu yako. Pia wadau mbalimbali, watu maarufu wako hapa Tanga kwa lengo moja tu la kuonesha sapoti yao kuhusiana na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye Samia Challenge bingwa wa maendeleo. Na miongoni mwa watu ambao wako hapa ni Doto Magari, yuko hapa, tutapiga naye pia story mbili tatu kuhusiana na uwepo wake hapa katika jiji hili la Tanga. Doto, karibu bwana. Njoo bwana, ndugu yangu, tupige story hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Samia Challenge, bingwa wa maendeleo.
Wa maendeleo kama unavyotuona tumekuja kufurahisha mkoa wa Tanga.
Aha. Aha. Mtoto wa mama Kizimkazi.
Ukihitajika utaitwa. Nimeitwa. Si unajua mama hana jambo dogo kupitia mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji wa Tanga. Kwa hiyo tumekuja kumsupport rais wetu wa Jamhuri kwa Samia Challenge, mama kazi na maendeleo. Kuwapa fursa wakazi wa Tanga. Waje kusema yapi aliyofanya Mheshimiwa Rais. Sijui umenielewa eh? Sawa sawa.
Sawa, najua sina ugeni na wewe kuhusiana na namna ambavyo umekuwa ukimuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hapa Tanga, vitu gani ambavyo binafsi unaweza ukasema umepita ukasema hapa mama kapiga?
Mama kaupiga mwingi sana, vitu vingi sana. Yaani hata tukisema tena tunakuwa tunarudia. Yaani maendeleo yanaonekana Tanga. Sasa mpaka mimi nimekuja tena si balaa. Tanga kama Dubai sasa hivi. Vitu vyote mwaya mwaya, mabiashara, bandari, malaria tena. Yaani vitu vingi mama kafanya kwenye mkoa wa Tanga. Kwa kweli Tanga sasa hivi ina maendeleo. Wawekezaji waje tu. Waje sana. Tanga inawasubiri. Ni fursa hii tumepata kwa mkoa wa Tanga kupitia kwa Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa zidi anavyozidi kuupiga mwingi.
Idadi ya watu ama namba ni kubwa sana. Hii inatoa picha gani?
Inatutia picha nzuri tu. Wakazi wa Tanga ili wajionee vitu gani vinafanyika.
Sawa, labda pengine Doto Challenge kama hizi kwa wewe unaona zinakuwa kwa namna moja zinatengeneza ama zinaleta matokeo ambayo jamii inayaona kwa ukubwa huo?
Yaani hayo unaona wananchi wanaona da kweli sasa hivi Tanga imekuwa kama vile mikoa mingine. Kila kitu kipo. Sawa bwana, maendeleo yapo. Sawa bwana, watu wanazidi wawekezaji kufanya mabiashara, wanakuja kuwekeza, bandari imepanuliwa, vitu vingi kavifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wakazi wa Tanga wenyewe wanaona mabadiliko. Yaani si ya kusema, wanaona. Sio unanielewa, wanaona na wageni wanavyozidi kuingia. Ina maana mji tayari ushapanuka.
Sawa, Doto, mimi ni kushukuru sana, lakini pia nimependa uwepo wako kwa sababu najua mtoto wa mama Kizimkazi ulipo hapaharibiki tu.
Alipo sisi tupo, ukihitajika utaitwa.
Ukihitaji.
Na mama anaga jambo dogo.
Sawa, ni Doto Magari huyo, na tunafahamu namna ambavyo amekuwa akiunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan, na mambo yanaonekana hapo, lakini pia namuona ndugu yangu Steve. Bwana Steve, sema Samia Challenge.
Bingwa wa maendeleo. Yes.
Karibu sana Tanga.
Asante sana.
Wajionaje na hali baada ya kufika Tanga?
Tanga ni mji ambao kila siku unabadilika. Ni mji ambao wa kimaendeleo. Katika mkoa ambao unabadilika kila siku ni Tanga. Kwanza ni wananchi wake. Wana upendo na watu, lakini kikubwa zaidi Tanga imebadilika. Tumeona mataa njiani, tumeona majengo yamepakwa rangi, lakini kuna viwanda ambavyo vingine vilikufa vimeibuliwa. Lakini katika awamu ya sita Tanga imekuwa Tanga kunani tena. Yes.
Samia Challenge, bingwa wa maendeleo, inakupa picha gani ukiwa kama msanii lakini mwanaharakati ambaye unapenda maendeleo katika taifa lako?
Yeah. Samia Challenge imegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni uzalendo katika taifa letu, lakini kundi la pili ni kuhakikisha wanafika na kufikisha meseji ambazo Mheshimiwa Rais anatimiza wajibu wake. Samia Challenge inatimiza wajibu wa kuhakikisha wananchi wanapata yale ambayo Mheshimiwa Rais anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo Samia Challenge kwanza kwa vijana ni fursa, kwa wazee ni fursa, na kina mama ni fursa, kwa kina baba ni fursa, kwa sababu tunaamini katika vipaji, tunaamini katika uwekezaji na tunaamini kwenye kutibu vile ambavyo tunaamini havijawahi kutibika wala havijawahi kuguswa. Samia Challenge itakufikia na itakutibu. Yes.
Uelewa wa jamii sasa kwa ukubwa ule ambao tunautaka, wana uelewa huo?
Wanaweza wasielewe leo kwa sababu hakuna aliyezaliwa leo akatambaa leo akala leo akanywa leo. Kila kitu kina utaratibu. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa, lina utaratibu na tunaenda nalo kwa kasi ya hali ya juu, na kasi yenyewe ndio imeanza. Kama leo tumeanza Tanga, kesho unasikia tuko Geita, kesho kutwa tuko Mwanza, ndio maana ya utaratibu, ili mradi tu wa Tanzania na wazalendo kwa taifa hili wajue nini kinachofanyika.
Jina letu tumeanza kulitumia Steve Suluhu.
Unajua uhuru mfanya mtu kuwa huru. Kwa hiyo nchi yetu iko huru, kila mtu anajinafasi katika uhuru wake, kila mtu ili mradi asivunje sheria na katiba ya nchi yetu. Na tunatakiwa kufanya mambo mazuri. Watanzania wanahitaji kucheka, na tunaanza na kucheka, mwanzo mzuri. Yes.
Asante sana Steve, nikushukuru sana.
Asante.
Naam, ni Steve Nyerere huyo akizungumza nasi kuhusiana na uwepo wake hapa kupitia Samia Challenge bingwa maendeleo hapa Tanga. Amezungumza kwa namna ambavyo yeye ameona kile ambacho kimefanyika chini ya serikali ya awamu ya sita kupitia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mbele yangu pia kuna kaka ambaye naye ni miongoni mwa WASHIRIKI ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha anakamata kile kitita cha shilingi 500,000. Wacha tupige naye story naye atuambie kwa namna ambavyo ameweza kujiandaa. Samia Challenge,
Bingwa wa maendeleo.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea Tanga sehemu gani?
Kwa majina naitwa Kasim Salim Mkufya, ninatokea kata Ngamiani Kaskazini katika halmashauri ya jiji la Tanga.
Unajishughulisha na nini bwana Kasim?
Mimi kwa sasa shughuli ninazozifanya ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii.
Sawa, Kasim, uko hapa kama mshiriki, pengine kitu gani kimekupa hamasa ya wewe kuweza kuja kushiriki kwenye Samia Challenge bingwa wa maendeleo?
Vingi vimenipa hamasa. La kwanza kubwa la kulizingatia ni umahiri wa huyu mwanamke ama kiongozi wetu wa kitaifa katika miradi mingi mikubwa ambayo imechochea kwa kiasi kikubwa maendeleo katika jiji letu la Tanga na kwa nchi yetu kwa ujumla. Ukiangalia kwa miradi mikubwa kama ile ya bandari, miradi mikubwa kama ya barabara, maji na miradi mama kama vile afya. Kwa njia moja ama nyingine amegusa maisha yetu ya kila siku, ameyafanya maisha ya Watanzania kuwa na matumaini kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo hilo limenisukuma kiasi kikubwa kuja kushiriki katika mchuano, hilo limenichochea kiasi kikubwa kuja kushiriki katika kongamano hili.
Idadi ya WASHIRIKI ni kubwa, nikiwa na maana namba ya watu ni wengi. Pengine hili halikutishi kidogo?
Haliwezi kunitisha kwa sababu kwenye ukweli utabakia ni ukweli. Mama amefanya mengi yanayoonekana, hayahitaji tochi. Kwa mtu anayeona anaona tu. Kwa mfano ukiangalia la bandari, wakati nakuwa kwenye miaka ile ya 90, bandari yetu ya Tanga kidogo ilikuwa uzalishaji wake kama unasinzia sinzia sana sana, ilikuwa ni bandari ya Dar es Salaam ndo bandari mama. Lakini sasa hivi ukiangalia, nimeshuhudia tu, ni majuzi nimetoka kushuhudia upanuzi wa geti kubwa kuingilia meli. Meli sasa hivi zinapita zinaingia mpaka kwenye, zinakuja mpaka mwanzo hapa kabisa, na nyingine zinasubiri, magari yanapakuliwa, tunaona bandari kavu zinajengwa, biashara zimechangamka, mama ntilie wanauza biashara, nyumba za kulala wageni zinaongezeka. Kwa hiyo movement ya kipato kwa wananchi wa Tanga kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine zimeongezeka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama kiongozi wa nchi kwa kweli anastahili maua yake, amefanya makubwa, tunastahili kumpongeza. Kwa hiyo mimi kama mkazi wa Tanga namshukuru kwa hilo, ametufanyia makubwa. Yeye hatumdai bali sisi anatudai.
Sawa, nikutakie kila laheri katika ushiriki wako.
Nakushukuru.
Bado tunaendelea kuzungumza na WASHIRIKI mbalimbali wa Samia Challenge kwa maendeleo hapa Tanga. Wana mengi sana na kadiri wanavyozungumza mimi binafsi nanipa utata nani ataweza kuibuka kidedea wa shilingi 500,000, 300,000 na hata ile 200,000, kwa sababu wote wanaonekana wamejipanga vizuri kweli kweli. Niko na brother hapa, nitapiga naye story pia, ataniambia pia uwepo wake hapa na mategemeo yake kuhusiana na Samia Challenge bingwa wa maendeleo. Brother, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Samia Challenge Asante.
bingwa wa maendeleo.
Wanakuita nani na unatoka Tanga sehemu gani?
Yes, wananiita Said Masa, nipo Tanga mjini na ni mwanaharakati mkubwa sana katika mkoa huu wa Tanga, ndiyo mwenye taasisi kubwa ya Sema na Tanga.
Oh, safi, nimeipenda hiyo. Unashiriki Samia Challenge bingwa wa maendeleo. Nini kimekupa hamasa na ukaona kabisa hii 500,000 inakuhusu?
Hamasa kubwa niliyoipata katika jambo hili ni jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametujali sisi wakazi wa Tanga. For briefly ni kwamba Dr. Samia ndio bingwa wa maendeleo katika mkoa wa Tanga. Ukiachana na watu wote uliowaona wamehudhuria hapa, wote ni mapenzi ya kuonyesha kwamba Dr. Samia nini anafanya katika mkoa wa Tanga. Dr. Samia haelezeki juu ya miradi yake. Ukiangalia sisi wakazi wa Tanga leo, Tanga imekuwa kama Singapore, ni kwa sababu ya Dr. Samia. Magari yanayoshuka hapo, mameli yanayoongea hapo, mameli yanayomiminika hapo, yote ni kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukiangalia miradi mikuu aliyoishusha hapa Tanga, barabara Tanga Pangani, yote ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
WASHIRIKI kama nilivyokuambia ni wengi sana, na mbele yangu kuna mshiriki ambaye kwa sura yake huyu ni mwanatasnia wa maigizo, pasi na shaka atatuthibitishia hapa kama nimekosea ama sijakosea. Samia Challenge,
bingwa wa maendeleo Tanga na Tanzania nzima.
Wewe ni mwigizaji?
Ndio, ni mwigizaji. Kwa siku ya leo mimi ni mwigizaji ila sio msanii. Na maana kuna kuigiza na msanii.
Wewe ni mwigizaji.
Ya, mimi ni mwigizaji.
Tofauti ya mwigizaji na msanii ni nini?
Yaani mwigizaji ni mtu anayeigiza kile kitu kinachotendwa. Na msanii anaweza kafanya vitu vya uongo ama kweli.
Sawa, tuko hapa Tanga kwa ajili ya Samia Challenge na lengo la ushiriki ni WASHIRIKI kuweza kuzungumzia ile miradi ambayo imetekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya serikali yake ya awamu ya sita. Pengine msukumo ambao umeupata wa ushiriki wako ni upi hasa?
Kwanza kwa majina naitwa Esther Wilson Magembe, natokea kata ya Nguvumali. Mimi nimepata msukumo mkubwa sana kuja kushiriki kwenye hii Samia Challenge kutokana na Mama Samia alivyotuletea maendeleo katika jiji letu hili la Tanga. Tumepata maendeleo makubwa sana na mengi mno. Kwanza tukumbuke kipindi alichokuwa hayati Magufuli aliacha miradi, ndipo Mama Samia naye akaja akaiendeleza. Na najivunia katika miendelezo ya miradi hii ilianzia katika jiji letu la Tanga. Katika Tanzania nzima ilianzia katika jiji letu la Tanga. Na mradi mkubwa unaoanza kunufaika nao ni bandari yetu hii ya Tanga. Bandari yetu toka mimi nimezaliwa sijawahi kuona meli kubwa katika jiji letu la Tanga kuingia kama kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu. Na pia toka hapa nilipo katika kukua kwangu sijawahi kuona chuo cha kuendeleza degree. Na sasa hivi tunajivunia tumeletewa chuo cha kupata degree. Tulikuwa tumeshazoea tu vyuo hivi vya kawaida, lakini sasa hivi tumepata degree. Hicho napenda sana kumshukuru Mama Samia. Na bila kusahau sisi wajasiriamali, Mama Samia ametushika kwenye mikopo ya 10% ambao 4 kwa vijana, 4 kwa wakina mama, 2 kwa walemavu. Na pia nashukuru sana nimenufaika na huo mkopo na nimeshaandika, Mungu akijalia napata mkopo.
Mambo vipi?
Shwari, niambie bwana.
Bwana fresh kabisa. Samia Challenge.
Bingwa wa maendeleo.
Unaitwa nani na unatoka Tanga sehemu gani?
Naitwa Salim Hussein Abdalla, natokea kata ya Tangasisi, maeneo ya Makuti wanapaita pale.
Bwana Salim, unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni mjasiriamali of course, lakini kitaaluma nimesomea ualimu.
Sawa, mjasiriamali pamoja na mwalimu. Uwepo wako hapa kama mshiriki, nini kimekupa hamasa ya kwamba wacha niende nikashiriki Samia Challenge na pengine ukaibuka kidedea? Kipi kimekusukuma?
Shukrani sana. Kitu kikubwa kilichonisukuma kuja katika kongamano hili ni kutafuta fursa ya kuweza kushiriki ili kutoa hoja ambazo zinaweza zikaondoa misconception kwa watu ambao wanamzungumzia vibaya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikipata fursa nitajaribu kuzungumza mafanikio aliyoyafanya katika mkoa wa Tanga ili wale wanaomzungumzia vibaya waweze kuondoa zile dhana mbaya juu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo nafikiri ndio kubwa, kutaka kuondoa misconception kwa watu juu ya uelewa mbaya wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala la maendeleo hasa mkoa wa Tanga.
Kama mjasiriamali, Mheshimiwa Rais amegusa engo gani ambayo wewe unajivunia?
Of course, katika kipindi cha nyuma niliona kuna uzinduzi wa vitambulisho vya mjasiriamali, jambo ambalo lilifanywa na mtangulizi wake. Kwa hiyo nadhani ni swala ambalo litaendelea takriban nchi nzima. Kwa hiyo najivunia kwa kulianzisha hilo swala kwa sababu najua katika namna moja ama nyingine sitopata usumbufu katika harakati zangu za kila siku za kujitafutia kipato, hasa shughuli za biashara ndogo ndogo.
Ujio wa Samia Challenge hapa Tanga unakupa picha gani kama mjasiriamali, kama mwananchi, kama mwalimu?
Of course picha ninayoipata ni kwamba mji wa Tanga unaelekea kuwa na maendeleo makubwa, ikiwezekana kushinda mkoa wote wa Tanzania, kwa sababu ni muda mchache tu tangu kufanywa maboresho ya bandari, lakini kwa sasa hivi tathmini inaonekana kipato kilichoingia katika mji wa Tanga ni tofauti na matarajio waliokuwa nayo awali. Kwa hiyo picha ninayoipata ni kwamba tunakoelekea, wakazi wa Tanga, wa mkoa wa Tanga, tunaelekea katika maendeleo makubwa kama slogan yetu inavyosema, Samia Hassan, bingwa wa maendeleo.
Asante, nikushukuru sana na nikutakie kila laheri katika mashindano.
Shukrani sana.
Kuna mshiriki mwingine hapa mbele yangu, kaka mtanashati kabisa, ambaye nikimtazama Pengine ni kama anaimendea mendea ile 500,000, lakini nisongee sana kwa sababu kule ndani kwa majaji yeye ndo ataamua namna gani jinsi anavyoitaka hiyo 500,000. Samia Challenge,
Bingwa wa maendeleo.
Unaitwa nani na unatokea Tanga sehemu gani?
Naitwa Asmani Sheria, natokea katika kata ya Mabawa, wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga.
Athmani, unajihusisha na kitu gani ama unashughulika na kitu gani?
Binafsi mimi nahusika na mambo ya biashara, lakini pia nahusika sana na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia katika taasisi ya SMAUJATA.
Wow, safi, nimeipenda hiyo. Ushiriki wako katika Samia Challenge, kuwepo kwako hapa, pengine kipi unaona kinakupa nafasi wewe kuweza kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hiki cha Samia Challenge, bingwa maendeleo kwa hapa Tanga?
Kikubwa ni kwamba kwanza kinachonipa kiburi cha kuona mimi naenda kuibuka kuwa naenda kuchukua shilingi 500,000 ni miradi ya kimkakati ambayo kaenda kuifanya kitaifa, lakini miradi ambayo ameenda kuifanya katika kata ya Mabawa ambao ndio kata yangu ninayotokea. Ni miradi mingi ambayo nikianza kuitaja hapa naanza asubuhi mpaka kesho saa hizi ndio naweza nikawa nimeimaliza.
Sawa, kwa upande wako umezungumza pia unashughulika na kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia. Upande huo pia kipi ambacho mama amekifanya unaweza ukajivunia na pengine unaweza ukakielezea kwa majaji, japo kwa ufupi tu, sina maana kwamba utoe nondo zako, japo kidogo.
Kwanza kikubwa ni kwamba Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndio role model wetu ambaye kwanza anatuelekeza jinsi ya kupinga ukatili. Na bahati nzuri unaona masuala ya kupinga ukatili, baadhi ya mambo yanayopingwa masuala ya ukatili huwa yeye anaanza kukemea. Na hususa sana sana kwa sisi kama mkoa wa Tanga tunamshukuru ambaye mkuu wa mkoa wetu pia maelekezo yanayotoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anapoyashusha kwa wasaidizi wake huwa tunashirikiana nao. Na ndio maana unaona hata kama sisi tunapoendelea kupinga ukatili, tunapompata mtu ambaye amefanya masuala ya ukatili huwa hatumuonei haya wala hatumuonei huruma. Huwa tunaenda tunafuata sheria na huwa mkono wa sheria unachukua nafasi yake.
Sawa, mimi nikutakie kila laheri na mafanikio katika Samia Challenge. Umenihakikishia 500,000 inakuhusu.
Kabisa. Nashukuru sana.
Asante sana. Pia nina mshiriki mwingine ambaye ni mwanadada yuko hapa naye kwa ajili ya kuthibitisha ushiriki wake na namna ambavyo alijiandaa. Tutazungumza naye kuona kile ambacho yeye binafsi anatazamia ama namna ambavyo amejipanga katika Samia Challenge bingwa wa maendeleo. Samia Challenge
bingwa wa maendeleo mkoa wa Tanga.
Asante. Unaitwa nani na unatoka Tanga sehemu gani?
Kwa jina naitwa Saumu Ramadhani Turuku, ni mwalimu na natokea mkoa huu wa Tanga, lakini pembezoni kidogo wilaya ya Lushoto.
Sasa uwepo wako kama mshiriki wa Samia Challenge bingwa wa maendeleo, pengine nini hasa kimekusukuma kuweza kufika hapa na kuona kwamba unastahili kuweza kushiriki katika shindano hili?
Yaliyonisukuma mimi kufika hapa ni mengi sana, hasa nikiwa kama Mtanzania mzalendo ambaye ninathamini kile ambacho ninakiona kinafanyika kwenye nchi yangu kama sehemu ya hatua za kimaendeleo kwenye nyanja tofauti tofauti, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni. Tunaona mambo mengi mama ameyafanya, na kila sababu yale ninayoyaona na kuyashuhudia kwa macho basi kuyasema, na wale ambao hawakuwa wakielewa ni namna gani mambo yanakwenda basi waweze kuelewa, huenda kupitia mimi ambaye nitakuwa ni balozi pia kwa namna moja au nyingine.
Kama mwalimu, pengine kitu gani hasa kwa upande wako unasema yes, kwa namna hii pale ambapo unahitaji?
Asante sana. Yaani kwa hilo kiukweli labda sijui nisemee mimi mwenyewe kwenye shule niliyopo mimi, shule ya Shambalai Sekondari kule Lushoto mjini. Pale tuna jumla ya bilioni 1 milioni 459 172,379 na senti 85 zimewekwa pale kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya madarasa, maabara, maktaba, matundu ya vyoo na vitu vingi ndani pale ambavyo vyote vinatengeneza thamani ya milioni ya fedha hayo niliyoyataja.
Unafundisha somo gani? Maana kwenye namba hapa kama calculator.
Mimi ni mwalimu na Kiswahili.
Lakini namba pia iko.
Namba zipo kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana na wanasema namba haidanganyi. Kwa hiyo hata mwalimu wa Kiswahili naweza kuthibitisha hilo pia.
Mimi nakushukuru sana mwalimu.
Asante sana, karibu.
Kama ambavyo amezungumza mwalimu, anafundisha history lakini pia Kiswahili la namba zidanganyi. Amezungumza kwa uzuri kabisa. Sawa, mimi nimtakie kila la heri. Na mama yuko hapa, atatuambia. Mama, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Unaitwa nani na unatokea sehemu gani kwa hapa Tanga?
Mimi naitwa Jamila Ibrahim Masudi. Mimi ni mwalikwa katika hii Samia Challenge. Natokea Tanzania Green Environment Treasure. Ofisi zetu ziko mjini, jengo la Katani, sio zile ofisi za nyuma zinazoangalia barabara mbili. Mwaliko huu nimepewa kuja kushuhudia hii Samia Challenge, na mimi nimesukumwa kwa maendeleo yanayofanya Mama Samia katika nchi yetu na especially katika mji wetu wa Tanga. Kuna mambo mengi ameyafanya, kama hapa tuko kwenye hili jengo la Kitega Uchumi. Kwa uwezo wake ndipo mpaka jengo hili limekamilika, limekuwa jengo zuri ambalo linatarajiwa kuweka wafanyabiashara katika hali nzuri. Na Tanga kwa ujumla uchumi umekuwa, bandari imekuwa kubwa. Kwa hiyo nimekuwa na msukumo kuja kuangalia hii challenge, na sisi kama Tanzania Green Environment Treasure tumekuja hapa pia, na sisi ni wadau wa maendeleo na ni wadau wa green environment. Yani tunataka tuifanye Tanga iwe ya kijani, fukwe safi, sehemu salama, afya bora, maendeleo yawe, mtu unafanya kazi ukiwa salama na ukiwa na afya bora. Kwa kifupi, namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya. Mungu ambariki, ampe afya njema, azidi kuendeleza Tanzania na azidi kuendeleza Tanga.
Ukiwa kama mdau wa maendeleo sasa na umefika hapa kwa mwaliko maalum, pengine unakutana na watu wengi, uelewa wao kuhusiana na miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wana uelewa huo?
Watu wengi wanaelewa kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama, vitu vyote vinaonekana, kwa sababu kitu unachokifanya kinaonekana. Kwa hiyo mimi naona yani watu wengi wanauelewa na especially mtu anapokuwa anafanya kitu kizuri watu wanampenda, na unaona watu wengi wenye mapenzi wanampenda Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hicho kitu tu kimojawapo kinaonekana huyu mtu anapendwa, rais wetu anapendwa na anayofanya, na atazidi kufanya zaidi. Nafikiria Mungu atambariki mitano mingine zaidi.
Asante na kushukuru sana.
Asante, asante.
Washiriki kama nilivyokuambia, ni wengi sana, na mbele yangu kuna mshiriki ambaye kwa sura yake huyu ni mwanatasnia wa maigizo, pasi na shaka atatuthibitishia hapa kama nimekosea ama sijakosea. Samia Challenge,
Bingwa wa maendeleo Tanga na Tanzania nzima.
wewe ni mwigizaji?
Ndio, ni mwigizaji. Kwa siku ya leo mimi ni mwigizaji, ila sio msanii. Na maana kuna kuigiza na msanii.
Wewe ni mwigizaji.
Ya, mimi ni mwigizaji.
Tofauti ya mwigizaji na msanii ni nini?
Yaani mwigizaji ni mtu anayeigiza kile kitu kinachotendwa. Na msanii anaweza kafanya vitu vya uongo ama kweli.
Sawa, tuko hapa Tanga kwa ajili ya Samia Challenge na lengo la ushiriki ni washiriki kuweza kuzungumzia ile miradi ambayo imetekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya serikali yake ya awamu ya sita. Pengine msukumo ambao umeupata wa ushiriki wako ni upi hasa?
Kwanza kwa majina naitwa Esther Wilson Magembe, natokea kata ya Nguvumali. Mimi nimepata msukumo mkubwa sana kuja kushiriki kwenye hii Samia Challenge kutokana na Mama Samia alivyotuletea maendeleo katika jiji letu hili la Tanga. Tumepata maendeleo makubwa sana na mengi mno. Kwanza tukumbuke kipindi alichokuwa hayati Magufuli aliacha miradi, ndipo Mama Samia naye akaja akaiendeleza. Na najivunia katika miendelezo ya miradi hii ilianzia katika jiji letu la Tanga. Katika Tanzania nzima ilianzia katika jiji letu la Tanga. Na mradi mkubwa unaoanza kunufaika nao ni bandari yetu hii ya Tanga. Bandari yetu toka mimi nimezaliwa sijawahi kuona meli kubwa katika jiji letu la Tanga kuingia kama kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu. Na pia toka hapa nilipo katika kukua kwangu sijawahi kuona chuo cha kuendeleza degree. Na sasa hivi tunajivunia tumeletewa chuo cha kupata degree. Tulikuwa tumeshazoea tu vyuo hivi vya kawaida, lakini sasa hivi tumepata degree. Hicho napenda sana kumshukuru Mama Samia. Na bila kusahau sisi wajasiriamali, Mama Samia ametushika kwenye mikopo ya 10% ambao 4 kwa vijana, 4 kwa wakina mama, 2 kwa walemavu. Na pia nashukuru sana nimenufaika na huo mkopo na nimeshaandika, Mungu akijalia napata mkopo.
Sawa. Unajiona ukiibuka kidedea katika ushindani uliopo?
Kwa sababu najiamini, lazima nitaibuka kidedea, najiamini kutokana na mambo alionifanyia rais wangu. Mwanamke, ingawa watu walisema mwanamke hawezi, hawezi, wanawake tunaweza. Asikwambie mtu.
Wanawake tunaweza bila kuwezeshwa, sisi wenyewe tunaweza. Wanawake ni jeshi kubwa na wanawake ni moto moto.
Nikutakie kila la heri.
Asante, nikutakie na mchana mwema.
Asante sana. Sawa, acha nimalizie na mama yangu hapa. Ehe. Mama, bado una nguvu.
Nyingi sana.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama kabisa. Samia Challenge.
Kwema. Samia Challenge, bingwa wa maendeleo. Bingwa wa maendeleo. Okay, sawa.
Ehe. Naona una nguvu, unakimbia kabisa.
Yani sina tatizo. Sina tatizo kwa sababu Mama Samia katuwezesha sana. Sisi wanawake tumepata mikopo. Unaona? Mimi binafsi nimepata mkopo, tumenunua mashine ya kusaga ambao sasa tunahudumia wananchi wenzetu. Japo tunarudisha ule mkopo, lakini bado unatusaidia na sisi kwa sababu tunakula na watoto wetu na wenzetu tunawauzia unga. Wanakula.
Unatoka eneo gani na hiyo mashine ipo eneo gani?
Mashine iko barabara, yani biashara ni barabara ya 17, lakini sisi tunatoka kwenye kata ya Mabawa. Yani hiyo ni kata mama.
Sawa. Kwa ushiriki wako pengine na umri, kuna vijana wengi hawakutishi kidogo?
Mimi mpaka sasa hivi kwangu mimi ni katibu mwenezi na ninamudu. Si unajua mwenezi kwenye chama, lakini bado namudu. Kwa hiyo mimi sio mzee yule wa kulala. Mimi nafanya kazi na ninachapa kazi kwenye kampeni, mimi nipo. Mama lazima mitano tena kwa sababu mama yani katuheshimisha. Katupa miradi mingi sisi kule kwetu Mabawa, katupa miradi ya barabara. Unaona? Ambapo tulikuwa tunatembea miradi ya taa zile za sola, miradi ya shule, vyoo vya shule vimejengwa, yani miradi mingi mingi kaitupa huko ya mamilioni. Huu mkopo Mabawa ametukopesha yani zaidi ya mabilioni. Ndio mikopo ambayo tumepata kule. Kwa hiyo Mama Samia yani mitano tena.
Asante sana, nikutakie kila laheri katika ushiriki wako.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Naam. Hao ambao umetoka kuwatazama na kuwasikiliza ni baadhi ya washiriki wa Samia Challenge katika jiji hili la Tanga. Kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake kadiri ambavyo amejiandaa. Mimi na wewe ni mashuhuda tu wa kile ambacho kitatokea mara baada ya kukutana na judges na hatimaye mshindi akaweza kupatikana. Sasa basi, tenda ndani kule kuweza kuona kile ambacho kinaendelea na taratibu za washiriki kuweza kuanza rasmi Samia Challenge kwa hapa Tanga. Hii ndio Tanga, sio waja leo waondoka leo. Sasa hivi wanakuambia waja leo wabaki hapa hapa. Kwa raha nilizozipata Tanga, walai tena mie nabaki hapa hapa.
Samia Challenge. Ndugu zangu ni salamu. Jambo hili ni zuri. Tulikutana na waratibu wa Samia Challenge wiki iliyopita ofisi ya nikawa takuja. Kwa hiyo nimekuja kikao muhimu sana cha chama, nimeona ni wa mstahiki meya. Lakini na mimi kwa kweli shiriki, waandaaji mjiandae, kwa sababu washiriki wote wana nondo za kutosha, kwa sababu kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan Tanga si ya kutafuta kwa tochi. Kazi inaonekana. Tukianza sekta ya elimu watamwaga nondo hapa. Tukianza sekta ya afya zitamwagwa nondo hapa. Tukienda kwenye sekta ya barabara, barabara za lami Tanga sisi tunanufaika sana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukizungumzia upatikanaji wa maji safi Tanga ya kumwaga yapo. Tukizungumzia umeme, alhamdulillah hakuna katika katika ya umeme. Tukizungumzia vitega uchumi kama hivi nadhani mnaviona. Tukizungumzia karibu kila kitu utamkuta Dr. Samia Suluhu Hassan. Kubwa kuliko zote Dr. Samia Suluhu Hassan ni maboresho makubwa ya bandari ya Tanga. Tanga sasa hivi tunatembea kifua mbele. Tanga sisi tunasema sasa Tanga kweli tuna bandari, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha bilioni 429 na waongezea shiriki bilioni 429. Bandari kina kimechimbwa, mameli makubwa yanatia nanga. Steve Nyerere ndugu yangu, mimi wakati nagombea ubunge mwaka 2020 niliwaambia watu tunataka tuifanye Tanga iwe kama Singapore. Tanga leo sio Singapore au ni Singapore?
Maana yetu ni nini? Yale mameli makubwa yanayotia nanga Singapore sasa hivi yanatia nanga katika jiji la Tanga. Tunapokea mameli yanakuja na magari, sio vigari vidogo ICT, magari makubwa, malori 500. Meli inatia nanga Singapore, inatia nanga Tanga. Hii ndiyo kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama haitoshi, sajili chama cha madereva ya Chama wa Tanga. Juzi tumehangaika Dodoma, jana tunataka pia sasa, hatusemi nyie watu wa Dar es Salaam msichukue ajira, lakini na sisi tunasema au kama tunaweka madereva 100 angalau 30 Tanga. Kwa hiyo hilo pia linakwenda kupatikana. Kwa hiyo sisi tutasema maneno yote Tanga, lakini Dr. Samia anatufanya tutambe kwa maboresho ya bandari ya Tanga. Kwenye hili na sisi tunamwahidi Dr. Asanteni. Na tunamwahidi Dr. Samia jiji la Tanga tutaongoza kwa kura za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2025. Na tumeona na hatusemi maneno, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Tanga tumekuwa wa pili. Lakini pia tunao mtaji wa wananchi wengi. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi ya Samia, mimi msinione hivi pia natamba kwa sababu ya bandari ya Tanga. Mengine haya nadhani nondo mtazisikia hapa. Vibarua kabla ya maboresho walikuwa wanaingia vibarua 7,000. Baada ya maboresho vibarua 14,000 kwa mwezi wanaingia. Mungu atupe nini? Bandari ya Tanga imechochea uchumi, imechochea uwekezaji, imechochea fursa za ajira kwa watu wa Tanga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa. Achia mstahiki meya. Naona ndugu zangu Fatime yuko hapa, watashuka nondo. Nondo ziko nyingi, mjiandae, mjiandae sana. Kwa kweli nondo ziko nyingi sana. Baada ya kusema hayo, ninawatakia kila laheri washiriki wote ambao mmeshiriki. Naamini mtamtendea haki Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini niwapongeze sana waandaaji, Koruba na timu yako, kwa kweli mmefanya ubunifu mkubwa, kwa sababu Dr. Samia hawezi kusimama akasema nimefanya 1 2 3. Sisi ndio wa kumsemea, na sisi ndio wa kumsemea, na maneno ya kumsemea Dr. Samia Suluhu Hassan tunayo. Mwenye macho haambiwi tazama. Nitakusema kidumu Chama cha Mapinduzi, kumbe hapa. Basi mwenezi kishasema, nasimama kama mbunge. Haya, Samia Challenge. Samia Challenge. Nikisema Samia mitano tena kuna ubaya. Samia Suluhu Hassan kazi iendelee. Asante sana, naomba nishukuru kwa mwaliko huu. Hongereni sana.
Halmashauri ya Jiji la Tanga limetoa fursa kwa vijana na wananchi waje kushiriki kwenye zoezi hili, wapate kushindana na wasonge mbele. Tulichokifanya sisi Jiji la Tanga ni kuhakikisha shindano hili linafanyika vizuri na zawadi zinapatikana. Ni vijana, naona watu kutoka mbalimbali na mmoja amekuwa mshiriki rai sana. Nimefika sababu sisi sio wanasiasa, wanasiasa wapo hapa wenyewe. Sisi ni watendaji, kazi moja tu, miongozo, sera pamoja na kusaidia wananchi. Mimi nina mambo machache sana. Tanga nimetimiza miezi miwili siku mbili zilizopita, lakini Tanga naijua mimi ya mwaka 80 mpaka wale wasanii wakaimba Tanga kunani, Tanga inarudi kwenye miaka ya 80. Ni ushahidi wa wazi kabisa. Hapa tulipo jengo hili limegharimu zaidi ya bilioni 8.7. Nina imani hatukuwa na stendi kama hii. Wengi tulikuwa tunatumia treni na mabasi yale ya zamani. Na mnakumbuka basi moja inaitwa Katiba. Sasa hayo yalikuwa mabasi. Unakata tiketi leo, unasafiri baada ya miezi mitatu. Sasa maendeleo yanakuja. Maendeleo ni mimi na wewe.
Mimi niwaombe sana washiriki, mshiriki atakayefanya vizuri kitaifa pamoja na kimkoa, mimi nitatoa zawadi ya shilingi milioni 1. Natoa zawadi ya shilingi milioni 1 sio ya kwangu, kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Tanga, ili iwe chachu kwa vijana wengine. Watu hawajui historia ya Tanga School, watu hawajui historia ya Garanosi, wala hawajui historia ya Old Tanga. Lakini sisi ambao tulisoma miaka hiyo tunajua ugumu wa kupata nafasi kwenda kwenye hizo shule kongwe. Leo wetu wanajivunia madarasa mazuri yaliyojengwa na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, aliniwezesha mimi na nyinyi kuweza kuhudhuria shughuli hii ya ndugu zetu wa Samia Challenge, na sisi tukiwa mkoa wa tatu katika shughuli hii. Hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru wao kutupa kipaumbele kuwa mkoa wa tatu. Asanteni sana. Samia Challenge. Ndugu zangu, kabla sijazungumza, naomba niwaambie kwamba baada ya mazungumzo haya nitawaomba radhi kwa sababu tunakwenda kwenye kikao maalum, mimi na mheshimiwa mbunge na wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya chama. Lakini baada ya kuwaomba radhi, naomba niwaambie ndugu zetu wa Samia Challenge, lengo la Samia la Challenge, lengo ni kuchagiza maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Waswahili wanasema mwenye macho mambo yalifanyika na Dr. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wake hayataki kumulika na tochi. Yaonekana, yamedhihirika, yanafahamika, yanaeleweka na yako wazi usiku na mchana, yanashuhudiwa na Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Samia Challenge. Sasa ndugu zetu hawa wa Samia Challenge wamekuja kuona na kuchagiza kwa wananchi, viongozi, ili tuwe na uelewa wa pamoja wa mambo yaliyofanyika ndani ya taifa letu la Tanzania na ndani ya mikoa yetu na ndani ya halmashauri zetu. Nimeambiwa hapa dada Umi, Mheshimiwa Odo ametoa desa. Sisi tutasema desa tutalitoa, lakini mnachotakiwa nyinyi ni kuja na takwimu. Mnachotakiwa ni kuja na takwimu. Dr. Samia ametekeleza miradi mikubwa ya kitaifa. Kuna mradi wa SGR, ni mradi mkubwa ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Kuna mradi wa daraja la Kigongo Busisi, ni daraja kubwa katika Afrika Mashariki na Kati. Kuna mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ni bwawa kubwa ambalo linazalisha umeme zaidi ya megawati 2000 na ina milango 9 na mlango mmoja ushafunguliwa na wa pili unafunguliwa muda si mrefu. Dr. Samia anajenga barabara ya zege kule Mchuchuma, barabara yenye uhali mkubwa na yenye uwezo wa kubeba mizigo mizito, ambapo madini ya chuma yatakuwa yanabebwa kule Mchuchuma kuletwa katika bandari zetu. Dr. Samia amejenga mitandao ya barabara nchi, ametengeneza bandari zetu za nchi nzima, bandari zote kubwa. Hiyo ni miradi ya kitaifa. Amenunua ndege ambazo zimeongezwa kwa ATC, amepanua viwanja vya ndege. Sasa wewe ukija ukidesa ukichukua utoe na takwimu. Wewe mimi nimetaja, wewe ukija uje na takwimu. Mradi una shilingi ngapi? Umeanza lini? Sasa hivi umefikia wapi? Asilimia ngapi? Zimebaki asilimia ngapi? Imetumika shilingi ngapi? Kwa hiyo wewe uje na takwimu. Tukija kwenye Tanga, miradi iliyofanyika Tanga mikubwa. Tukija kwenye Mheshimiwa Ummy, mbunge wa jimbo la Tanga, akishirikiana na Dr. Samia na baraza la madiwani, Tumejenga zahanati 6 mpya. Tumejenga vituo vipya vya afya. Tumejenga kituo cha Tongoni kimekamilika, kinafanya kazi. Tunajenga kituo cha Maweni kimekamilika, kinaanza kazi, kimeanza kujengwa. Tumejenga hospitali ya wilaya imekamilika, iko katika kumaliziwa. Vifaa tiba, hospitali ya wilaya, hospitali za vituo vya afya, dispensary. Tumenunua CT scan. Dr. Samia ameleta CT scan. Wananchi sasa hawaendi tena Muhimbili, hawaendi KCMC. CT scan inafanya kazi hapa hapa. Watu wanasafishwa damu hapa hapa. Dr. Samia oye! Tukenda kwenye elimu, shule kongwe zote zimekarabatiwa. Tanga School, Galanosi, Mkwakwani, Usagara ilikuwa haina bwalo tangu ijengwe. Sasa Mkwakwani ina bwalo la chakula. Sasa Usagara ina bwalo la chakula. Sasa Usagara inakwenda kujengwa hostel. Wanafunzi waache kutembea kutoka Mkwakwani kwenda Usagara, wakae pale pale. Samia oye! Tumejenga shule mpya za sekondari 3, shule ya Magaoni, shule ya Kiomoni, shule ya Umi Ali Mwalimu, zote ni shule mpya. Tumejenga shule za msingi Jaje, shule ya msingi. Tumejenga shule ya Saruji English Medium, shule ya msingi. Tumejenga shule ya msingi ya Umi Ali Mwalimu. Dr. Samia ameruhusu elimu bila ada kutoka elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari form 1 mpaka form 4, elimu ya form 5 mpaka form 6 bila ada. Dr. Samia analeta ada, watoto wanasoma bure. Lengo ni kuwasaidia watoto wote wa Kitanzania wasome bila matatizo yote. Dr. Samia amelipia mitihani ya darasa la 4, mitihani ya darasa la 7, mitihani ya form 2, mitihani ya form 4, mitihani ya form 6. Hakuna mwanafunzi yoyote wala mzazi anayeambiwa kulipia mtihani. Dr. Samia oye! Hayo tunahitaji kuambiwa. Hayo tunahitaji kuambiwa. Huko ni upande wa elimu. Twende kwenye upande wa miundombinu. Dr. Samia ametoa bilioni 429.1. Bandari imeongezwa, gati zimekuwa gati 3, ilichimbwa kutoka meta 3 mpaka meta 13. Meli zilikuwa zinakuja 7 8 kwa mwezi, sasa zinakuja meli 32 mpaka 40 kwa mwezi. Clearance and forwarding yalikuwa taasisi ziko 32, sasa hivi clearance and forwarding katika jiji la Tanga ziko 194. Ajira zimeongezeka, mameli makubwa yanakuja, makuli wamekuja, hoteli zinapata walalaji, mama ntilie wanauza, boda boda wanapandisha abiria. Nani kama Dr. Samia? Ndugu zangu, hapa nilikuwa na uwasha tu moto katika miundombinu.
Kwa nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema ya kukutana hapa, maana kuna wengine pindi wanatamani kuja hapa lakini na maradhi na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuliokuja hapa ni kushukuru sana Mwenyezi Mungu, maana ametupa baraka japo ya kusikia, japo ya kuona, ya kujitafakari na hata kuzaliwa katika taifa la Tanzania lenye amani na utulivu. Hilo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ni fahari leo kuona Wanatanga tunafanya makongamano kama haya ya Samia Challenge. Ndugu zangu Wanatanga, tuseme ukweli, miaka iliyopita hatukuwa na haya mambo. Miaka iliyopita tulikuwa kila mmoja yuko bize, lakini hakuwa kwamba hatamani kufanya haya mambo, lakini hatukuwa na waanzilishi kufungua njia kama alivyofungua njia leo mkurugenzi wetu. Mimi naamini sanaa ni ajira kama ajira zingine zozote. Unaweza ukawa mtumishi wa serikali na msanii, lakini msanii akawa anaweza kulipwa vizuri na akapata heshima kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi kuliko wewe mtumishi wa serikali. Wazazi wetu, tumieni nafasi hii Mtoto ajira kwa maisha zaidi ya vile unavyotegemea. Ndugu zangu Wanatanga, ni dhamira ya Mheshimiwa bilioni 2.5 kwa ajili midogo kwa ajili ya kuwapa wasanii wa Tanzania nzima. Mmejitayarisha vipi? Samia Challenge sehemu ambayo ikanasua maisha yako ya umaskini kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili linawezekana. Mheshimiwa Mkurugenzi, ulifanya jambo kubwa sana, linafungua njia na tumaini jipya la mzazi, na Mungu pia atabariki vile vile. Lakini jambo hili mheshimiwa, ndio jambo ambalo anayataka, sio vijana wabweteke tu kukaa kibaoni, kutengeneza majungu na kutengeneza tabia. Utamaduni wetu sasa hivi wazazi wana jukumu kubwa sana sasa. Moja ya vitu vinavyotuhangaike sio kuzaa mtoto, ni kulea mtoto. Jukumu la mama na baba sasa hivi wakipata mtoto wanawaza watamlea vipi, maana maadili imekuwa ni changamoto katika taifa letu. Msingi imara ambao rais anaogombania na kuusimamia ni msingi wa kuhakikisha mtoto wa Kitanzania hatoki katika maadili mema kwa maslahi ya taifa la Tanzania. Mimi na wewe hapo tuliokaa, wewe uliokaa kumuomba lakini unadaiwa na Tanzania kulinda taifa hili, kuhakikisha hata kesho ukiliacha uliache mikono salama kama alivyoliacha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uliache mikono salama kama alivyoliacha Benjamin William Mkapa, Mzee Mwinyi na Jakaya. Lakini leo nchi hii, nataka niwaambieni kitu nyinyi wakina mama, kama kuna mwanamke anawaza kutokumpigia kura Dr. Samia Suluhu 2025, huyo sio mwanamke bali ni jini la taifa. Wanawake wote, ile kauli nzito ya wanawake kwamba mwanamke mwenzia ndio, mna kauli yenu, mwanamke mwenzako ndio adui yako, imefutwa na Mungu. Ndio maana leo rais wa Jamhuri wa Tanzania ni rais mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana dhamana kubwa ya kuamka na kumpepesa mmewe, kumhakikisha hata kama mmewe alikuwa Chadema, kampigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nawaambieni Samia Challenge nikiiangalia naiangalia katika mfumo sio wa Tanga peke yake, maana ni mfumo ambao unaleta maslahi kwa ajili ya taifa na vijana na kuwafungulia njia, na hili ndio linalofanywa leo na mkurugenzi wetu wa 50. Mnaweza mkaona kama ni jambo la mzamzaa, lakini sio jambo kuwakutanisha watu wote hawa mkawaza mawazo sawa, ni jambo la Mungu amebariki, serikali imebariki, na ni jambo la maamuzi yako kuja kuchukua kitu hapa. Hapa hatujaja kula, kila mtu ana nafasi yake ya kula nyumbani. Hapa tumekuja kujenga mahusiano. Mahusiano ni connection. Kama huna connection huwezi kuwa imara leo. Mungu anatupa connection na serikali. Mungu anatupa connection na mkurugenzi wa Tanga. Mungu anatupa connection na DC wa Tanga. Mungu anatupa connection na mkuu wa mkoa wa Tanga. Lakini Mungu anatupa connection na mkoa wa Tanga. Wewe ulipo mwanafunzi, baba yangu, mama yangu, dada yangu, una jukumu kama umezaliwa Tanga kulinda maslahi ya Tanga, kulinda utamaduni wa Tanga na kulinda kile ambacho Tanga kimepewa thamani na Mungu. Tuna bandari, ajira zinatoka wapi? Kwa nini atoke mtu Kenya aje apewe ajira hapa? Kwa nini atoke mtu South Africa aje apewe ajira hapa? Tuna watoto wetu, tuache tabia ya kuambia watoto wetu msiende shule, tumieni, fanyeni kazi, watoto waajiriwe ndani ya Tanga yao wenyewe. Tanga kubwa ina kilimo hapa. Tanga ni kubwa, ina ardhi yenye rutuba. Tanga ni kubwa na ndio mji unaoweza ukakaa. Kuna kipindi cha joto, kipindi cha baridi, lakini mifumo yake inasomeka. Kupitia mkurugenzi huyu anaweza akatoa fursa mbalimbali zinazowasaidia vijana wetu. Ile kauli elimu ni ufunguo wa maisha sikatai. Mimi leo niwahadisieni story moja ndogo tu kwa kumalizia. Mimi sijasoma hivyo, lakini na maarifa na juhudi kuliko aliyesoma. Kuna muda mwingine elimu ni joho tu, Lakini juhudi na njia na maarifa yanaweza kukufanya ukafika pale panapohitajika. Niwaombeni sana sana sana. Ni muda wa kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni muda wa vijana kuamua maamuzi sahihi ya kufika malengo. Tanga ni kubwa, Tanga ina kila dhamana. Tanga imetoa viongozi mbalimbali wanaoheshimika ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuna dhamana ya kuijenga Tanga kwa vitendo na tuna dhamana ya kushirikiana na Samia Challenge kujenga mahusiano bora na wenzetu wa mikoa mbalimbali. Naona mgeni.
Alipo mama, jamani, sauti basi wakazi wa Tanga. Nyie si ndo kwa mama huku. Alipo mama 2025 Mama Samia, 2025 Mama Samia. Shukuru sana wakazi wa Tanga kwa kunipa fursa hii kwa kuja leo kwenye semina yetu ya Samia nini? Samia nini? Samia nini? Sasa hii ndio fursa. Bingwa? Jamani wakazi wangu wa Tanga, nashukuru, hii ndio fursa kubwa mlopewa. Kila mtu moyoni leo anaozidi kuendelea katika mkoa wenu wa Tanga. Makofi kidogo. Nadhani sasa hivi mkoa wa Tanga ndio umekuwa mkoa mmoja wapo kwa kuongoza kwa maendeleo kwa jinsi anayofanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina Kizimkazi, au kwa jina Kazi. Naona Tanga imeamka sasa hivi kwa kweli jamani. Mambo ni mwaya mwaya, mihela ni mingi, mitaji mingi, bandari imepanuka, vitu vingi anavifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Hivi tena vingine nadhani mnaviona sasa hivi kusema. Mpaka wakazi wa Tanga mmeamua kuamka. Wawekezaji wengi wanakuja kwenye hii Tanga yenu, ni vitu vingi anavifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo tumekupeni fursa hii mseme yenu aliyofanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Au sio wakazi wangu wa Tanga? Mbona mmepooza jamani? Hawana njaa bwana. Bandari hapa jamani, mnajivulia masamaki. Maendeleo Mheshimiwa Rais anayafanya, njaa iko. Angalia kwanza wakazi wa Tanga, sijaamini kama ningewakuta hivi. Naona wote mna afya, mmenenepa, kina mama kina baba. Kwanza mjipige. Kila mtu amwambie mwenzie I love you. Asanteni sana, nashukuru sana kwa fursa yenu hii mlionipa. Makofi.
Mstahiki Meya wa jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuanza kufungua shindano hilo kwa kushiriki kama mshiriki namba moja na kuanza kutaja miradi.
Naomba niguse tu. Nianze na jiji letu la Tanga. Katika jiji letu la Tanga ndani ya kipindi cha miaka 4 tumetengeneza na kujenga zahanati 6 kutoka kwenye awamu hii. Kila zahanati moja ni shilingi milioni 150. Jumla shilingi milioni 900 zimewekezwa kwenye zahanati hizi. Tumejenga nyumba za wauguzi za 2 in 1 4, na kila nyumba moja imejengwa kwa shilingi 75 milioni. Jumla ni nyumba 4 kwa shilingi milioni 300. Ndugu zangu, hizo ni zahanati. Tumejenga kituo cha afya cha Tongoni zaidi ya bilioni 1.2 na kimekamilika na kinafanya kazi. Tumejenga hospitali ya wilaya zaidi ya bilioni 2.5 zimekuja kwa awamu tofauti, na hivi ninavyokuambia zimekuja milioni 300 kwa ajili ya vifaa tiba kwa ajili ya hospitali ya wilaya na imeanza kufanya kazi. Tunajenga kituo cha afya katika kata ya Maweni sasa hivi shilingi milioni 450 ishaletwa kwa ajili ya kujenga kituo hicho cha afya. Lakini naomba niwaambie, katika miundombinu tumeletewa fedha bilioni 429.1 kwa ajili ya upanuzi na uendelezaji wa bandari ya Tanga ambayo sasa inafanya kazi kwa tija na maendeleo na mafanikio makubwa sana, na imekuwa inachagiza uchumi wa jiji la Tanga, uchumi wa mkoa wa Tanga na uchumi wa taifa kwa ujumla. Ajira za kumwagika zimepatikana na mambo mengi yamefunguka katika jiji letu la Tanga na mkoa wetu wa Tanga. Lakini naomba niwaambie, ndani ya kipindi cha miaka 4 tumejenga shule 3 mpya za sekondari. Tumejenga shule ya Kiomoni kwa milioni 450.
Tumejenga shule ya mwalimu kwa zaidi ya milioni 800 pamoja na mabweni. Tumejenga shule ya Magaoni zaidi ya milioni 450 ndani ya kipindi cha miaka minne. Ndani ya kipindi cha miaka minne tumejenga shule za msingi. Tumejenga shule ya Jaje ya msingi, shule maalum kwa shilingi milioni 280. Tumejenga shule ya English medium ya Saruji kwa shilingi milioni 250.
Tanga ndio kwanza shughuli ya Samia Challenge imetia nanga. Hii ni sehemu ya kwanza, usikose sehemu ya pili ambapo WASHIRIKI sasa rasmi wataanza kutimua vumbi kushindania kitita cha shilingi milioni 1, ikiwa mshindi wa kwanza ni shilingi 500,000, mshindi wa pili ni shilingi 300,000 na mshindi wa tatu ni shilingi 200,000. Siku ya Ijumaa hapa hapa Star TV, muda ni kuanzia saa 3:30.